Ladies and gentlemen, sasa guys iko hivi. Hata mkisema watoto wakienda kwa mzungu wakaange na huyu mzungu watateseka, iko hivi. Mimi according to my own opinion, si huyu mwanaume akona bibi US. Maybe anaweza amua kuachana na huyo bibi mwenye ako US, alafu aanzishe maisha hapa Kenya. Aoe bibi mwingine. Na huyo bibi akuje aanze kulea hawa watoto wa Betty Bayo. Unajua tunaongea sana lakini hatujui Betty Bayo walikuwa wamepanga aje na huyu mzungu. Hatujui. Maybe they was in a vow. Kuna ile kitu yenye walikuwa wamesema, Si mnaelewa? Lakini mimi hii si mara ya kwanza nimeona, hii si mara ya kwanza nimeona watu wakinini, nimeona ma stepmother wakitesa watoto wa wenyewe. Mimi nimeona ma stepmother wakitesa watoto wa wenyewe guys. Na ile kitu yenye naweza sema, na najua maybe hamta agree na mimi. Sky mahali amefika na ile akili yenye ako nayo, hakuna mtu mwenye anaweza mtesa. Sijui kama tuko pamoja. Maybe kama ni kuteswa Dani ndio anaweza teseka. Lakini na yeye Kanyari ni moto wa kuotea mbali. Lakini sasa swali langu kubwa mahali liko ni, yes, of course, ule ndio baba mwenye tunajua mwenye alilipa mahari akalipia hawa watoto mahari, ule mzungu. Lakini swali yenye niko nayo, hawa watoto akiwachukua aendelee kukaa pale Jacaranda na hawa watoto wa Betty Bayo, will he be able to cater for the bills like school fees, food, accommodation? Accommodation includes paying the rent. Hapo kuna water bills, kuna electricity bills. Ni yeye atakuwa analipa ama Kanyari atamsaidia out of goodwill, vile tu alikuwa anafanya. Like mimi najiuliza kichwani mwangu, yes, hawa watoto watakaa na huyu mzungu, lakini watakuwa na mfanyikazi. Of course maybe mfanyikazi atakuwa anawapeleka shule anawakujia. Na maybe hey, lakini hapa inakaa tricky. Mimi naogopa ma step mothers kabisa. Hata kama nini, zile movies nimewatch we na zile vitu nimeona in real life. Mimi I don't trust step mothers. Lakini mimi naona kuna solution. Do you know what I'm thinking? Mimi naona kama ule mzungu ataitikia kukaa na watoto, watoto tu wapelekwe boarding. Ama nyinyi mnaona aje? Imagine Kanyari haezi shindwa na kulisha hao watoto wake. Atawalisha, mimi najua. Haezi shindwa. Kama watoto wakienda boarding, wakifunga, si watakuwa wanakuja hapo Jacaranda kwa hiyo nyumba ya kina Betty Bayo. Wanakaa kidogo, alafu maybe wanaenda kwa Kanyari, alafu maybe wanaenda UK kwa Shiro Stewart, ama maybe wanaenda US kwa nyanya yao. Mimi ni maoni yangu tu. Jumanzi kukaa na stepmother we. Alafu huyo stepmother akuja apate watoto wake. Alafu unfortunately huyu mzungu apende Sky na Dani kuliko hawa watoto wake biological. Do you know huyo stepmother ataanza kukasirika na ataanza kutesa hawa watoto wengine. Mnajua Kanyari akiongea nyinyi mnakuja mnamtusi. Everyone has a freedom of speech according to the Constitution of Kenya. Is it in Article 37 if I'm not wrong? Let him speak his mind. So manze, mimi naona pale kuna changamoto. Lakini wakienda shule boarding hakutakuwa na changamoto.
Juu watakuwa wanafunga, wanakuja kidogo kidogo kidogo, wanazurura, shule zinafunguliwa. Ai, hao watoto waliachwa pabaya, but I just love how Betty Bayo aliprepare Sky. Alimprepare, yani ukapata huyo mtoto ile akili yenye ako nayo ako. Yes. We, lakini mambo mengine manzi, we, ni ngumu kuyaelewa. Juu sasa hata Kanyari akichukua watoto. Yes, tuseme as from today Kanyari amechukua watoto. Ile nyumba ya Betty Bayo hata kama mnasema ni rento, itaachiwa nani? Ni mzungu atakuwa anakaa hapo peke yake? Ni yeye atakuwa na ama watoto hai, mimi hapa hai, mimi lazima hiyo kitu inisumbue. I don't want to mind my business mpaka nione hao watoto mahali wamesettle. Juu mulisema ati familia yao inataka mali. Familia haikuwa inataka mali. Ilitaka wale watoto wakuwe mahali wenye wako comfortable. Unajua nyinyi mulikuwa mnaongelelea mama ya Betty Bayo vibaya, lakini yeye ndio anajua mtoto wake Betty Bayo. Yeye ndio alizaa Betty Bayo, kwa hivyo yeye ndio anajua whether she was hardworking or not hardworking, whether they invested together with that mzungu ama they didn't invest. Hapa ile kitu yenye tunaangalia, hata kama huyo ni sistangu, mimi nang'ang'ania mali yake. Ningekuwa huku na mapanga na mashoka, my friend, sistangu. Afadhali tukosane na huyo bwana vizuri sana. Vitu za mali ya sistako wewe unaachilia tu iende hivyo, na unajua vizuri sana ni ya sistako, na unajua tu vizuri sana vile sistako ama mtoto wako aliteseka akipata hiyo mali. Na you even know, like for me, hakuna kitu yenye nakosanga kuambia. Mimi I'm very close with my dad and my dad with my mom. Shamba zote zenye nimenunua, mamangu ndio next of kin. Ile siku nitakuwa na watoto, my watoto they will be next of kin to my properties. Ati sasa juu nimeolewa, ati mimi niende nijitafutie mali yangu, juu sasa nimeolewa mpaka nimetolewa mahari, ati niweke my husband as next of kin. I know. That is not me and I'm sorry to say this. Na si eti najigamba by the way. Mimi siwezi weka bwanangu ati next of kin. Hawa watu sio wa kuaminika nowadays. Si mnaona hata mtu anakuja ana save, ana save, anaona oh, sasa mimi afadhali nichukue hii mali. Unaona bibi anatambarizwa, anauliwa kwa sababu ya mali yenye ametafuta. Ndio bwana inherit hiyo mali na oe tena. Nyinyi hamjui kama hizi vitu zina happen. Mimi, I'm telling you the truth. Hata naweza watolea saa hii matitle deed zangu zote. Nimeweka my mom ex as next of kin. Namba yake ya simu nikaiweka hapo. ID namba yake nikaiweka hapo. Hata vile nilikuwa naenda Saudi, nilikuwa nimeweka my mom. Mimi siwezi trust mwanaume. Siwezi. Siwezi. Either ni trust mamangu ama maybe in future kama nitakuwa na watoto ni trust watoto wangu kama next of kin. Hao watu wawili hawawezi kukufanyia kitu. My friend, mchanga ni mbaya. Mchanga inafanya watu they kill them. Yaani watu wanauana kwa familia. Si tuliona juzi hiyo familia ya Kisii wenye waliuliwa wote wote 8 kwa nyumba kama wamelala na anko yao juu ya shamba. We. Najua nyinyi somangeni vitabu, somangeni vitabu. Ama mkuwe mna watch ma movies. Some movies they are real. Mchanga ni mbaya sana. I've seen watu wengi wameuliwa juu ya shamba, juu ya mchanga. Juu ya mchanga my friend. Mi kwanza sitakangi kucheza na mambo ya shamba. Afadhali nikuachie.
Yeah, so guys, bye bye for now.